Swala la ndoa jamani, ngojeni nikwambieni. Najua wengi mlikuwa mnadhani nakuja hapa kuzungumzia ndoa yangu, eh? Si ndio? Jamani, ndoa kama ilivyokuwa tumejibu kwenye mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Kwa anayeoa na anayeolewa, na kwa mujibu wa taratibu za kidini, kwa maana familia nayo na nini. Sio kitu rahisi kuwa wake wawili wala kuwa na wake wawili. Lakini wakati fulani inabidi, na najua wengi wanadhani kwamba tunapooa wake wengi labda tunawachukia au tunamchukia mke wa kwanza. Hapana, ni matakwa ya kibiolojia, lakini na ruksa ya dini yetu, na hiyo ni advantage kwa wanaume wa Kiislamu. Nampenda mke wangu wa kwanza kama ninavyompenda mke wangu wa pili. Sheria imeniruhusu, na kwa sasa ikitokea nafasi nyingine kwa mujibu wa dini yangu, na kama nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia kibiolojia na kifedha, nitaongeza mke mwingine insha Allah, kwa sababu dini inaniruhusu. Kwenye Uislamu umesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, Mwenyezi Mungu amesema oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Ameanza mathna, yani wake wawili, au wa thulatha, au wake watatu, au warubaa, au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini kama hamuwezi kufanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema oweni mke mmoja. Mimi kwa nature yangu ni mwadilifu bila shaka yote, naweza kuamudu wake wawili, watatu, wanne, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniruzuku kwa kiasi alichojalia, amenipa nguvu za kibiolojia kadri alivyonijalia. No doubt kwamba nikipata mwingine na nikaridhika bila kujali mitandaoni watasema nini, nitaongeza mke mwingine vile Mungu atakavyojalia, na nitaoa Mtanzania kama nilivyooa Watanzania wenzenu. Asanteni sana. Shida kwanza, hakuna mwanamke ambaye eti anaridhika kuolewa mke mwingine, hayupo huyo. Huyo lazima awe, yani ni level ya maswahaba wa Mtume, na hata maswahaba wa Mtume walikuwa na wivu. Kama mume wako alikuwa anampenda lazima usiridhike, lakini swala kwamba anayo shida hana ni baina yangu mimi na mke wangu. Sidhani kama inafaa kuwa story kubwa sana swala la mke wangu, kwa sababu mimi nampenda mke wangu na mimi naoa wanawake wazuri. Kwa hiyo sio kwamba naoa tu, unajua unaweza ukaoa tu, sababu huku vile tumeambiwa katika sifa za kuoa lazima mojawapo awe mzuri, yani mzuri vile unavyoridhika naye wewe. Na mimi naoa wanawake wazuri vile ninavyoridhika nao mimi, tena wazuri kweli kweli katika nafsi yangu, na nitaoa mwanamke mwingine ikibidi mzuri kweli kweli kwa sababu ya nafsi yangu. Ndio utamaduni, yes. Swali lingine kama lipo, lakini kama hamna tuka
Naomba nikazie hapo. Uliongelea kuhusiana na issue ya promo, lakini kidogo nafikiri watu wanatamani kujua kwa urefu zaidi. Kulikuwa kuna maneno kwamba promo ambayo imefanywa wewe hujawahi kuifanya wakati uko huru, na imeleta hamasa kubwa na uwanja ulikaribia kujaa kwamba wewe hujawahi kufanya. Kwa hiyo watu wanakushindanisha wewe na Ahmed kwamba Ahmed sasa hivi ni mtu ambaye anaangaliwa sana kuliko wewe, au ukimya wa ndoa.
Labda kwa sababu wiki hii si wao walikuwa wanacheza, lazima wao wamefanya wao promotion. Lakini wewe mwenyewe katika nafsi yako unadhani hivyo? Yaani wewe nyinyi mnaamini hivyo? Swala kwamba promotion aliyoifanya mimi sijawahi kufanya, mimi sifanyi promotion aina ile. Kila mtu ana style yake. Style yake inawezekana kwa yeye ameiona nzuri na imeweka. Na sisi tunamtakia kila la heri. Lakini mimi nilipofikia, ndugu zangu, hebu niambieni ukweli. Nyie mimi mkiniona kwenye lori inapanda kwenye show, mtajisikiaje? Nyinyi hamtaona aibu? Yaani unajua kuna vitu mimi siwezi kufanya brother. Yaani mimi nikakaa kwenye lori, yeye kweli. Haji Sunday Manara, El Bugatti.
Haiwezekani. Kila mtu na staili yake. Staili yake ni nzuri, imewekwa upande wake na imefanya kazi vizuri na amefanikiwa, lazima tumpongeze. Lakini Haji Manara nikaanza na kuimba che che che, tunaona macho yao, haiwezekani. Haiwezekani. Hadi nishavuka huko. Yaani kweli kabisa hiyo, nyie waandishi mtasema nini? Mngeniona mimi bale macho yao. Ili mradi watu wajae uwanjani, bora nipoteze kazi yangu, siwezi kufanya kazi. Kwa sababu wanaosema kwamba haijawahi kutokea kujaza, hebu jamani tuwe realistic. Mimi sijawahi kujaza kwenye mechi ya mpira. Hebu tuweni wa kweli. Leo niliwahi kupanda kwenye daraja la mtu. Mimi naenda kwenye press na nashukuru media nyinyi waandishi mmenisaidia sana. Na waita nyinyi aidha Serena wapi na kuzungumza, nafanya media tour radio zangu 2 3 khalas. Sana sana na watumia wasanii wetu ma celebrity, bwana niwekee ili bango la mechi, niwekee ili bango la mechi kwenye Instagram, bas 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 bas. Lakini kwa level yangu, age yangu, yani kaka kabisa naenda pale. I'm sorry, lakini nimpongeze, mfanya kazi nzuri na bado kijana, anayo nafasi ya kufanya makubwa, pengine hata kuja kutuzidi sisi, na lazima tutakiane kheri. Bado vijana wacho waendelee kukua, waendelee kukua, watafika mahali ambapo na wao wataona sasa sio level yao, lakini kwa sasa ruksa kufanya kwa sababu ni level yake na umri wake unamruhusu kuanza kuimba vitu kama vile na kudensi. Lakini nimtakie kheri sana, lazima tutakiane kheri sisi binadamu, we are Tanzanians, kwa hiyo lazima tutakiane kheri, na bado vijana wanakuwa na kila mtu ana style yake. Mimi style yangu press, piga maneno, na kuona media tour siku 3 4, stoki jasho, napiga vitu vyangu fresh. Usiku mechi ya taifa inakwenda watu 60,000 next. Na tena kwa kiingilio mpaka 7,000. Nisha prove hivyo zaidi ya mechi 10. Anasema sijawahi kufanya, alikuwa mgeni, inawezekana labda alikuwa kwao Mbugila au wapi. Jamani, turudi kwenye Moovin.
Ngoja kwanza.